Eva, kwenye hili sasa utaacha ndala. Nadhani nilikwambia kuwa siwezi kumtoa mtu nimpendaye. Iweje wewe uende ukamtoe mtu nimpendaye?
Unasahau sio? Hivi ni nani ambaye hajamtoa mtu ampendaye? Mimi mwenyewe nilimtoa mama yangu mzazi, aliyekuwa bado nampenda. Alafu wewe ndio ulikuwa wa kwanza kufurahia. Vipi umesahau nikukumbushe?
Hata kama wewe uliamua, ila mimi sijaamua na wala sitaki.
Inabidi uamue. Na bwana wako yupo huko, nimemrundika. Ikifika siku ya saba tunamla nyama. Kwa hiyo bidada, jiandae kula nyama ya bwana wako, mpuuzi.
Oza, unaweza kuniambia kwa nini uliacha uchawi?
Niliacha uchawi kwa sababu masharti yalikuwa magumu sana. Hata ungekuwa wewe usingevumilia.
Masharti gani hayo yamekuwa magumu kiasi kama hicho? Unaweza ukanifungukia masharti gani?
Mama alinipa sharti gumu sana ambalo moyo wangu ulishindwa kuvumilia. Ilikuwa hivi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Oza, unachekesha sana ndugu yangu. Yaani masharti hayo ndo masharti magumu? Oza, hayo masharti yako ni masharti ya cha mtoto. Masharti yangu mimi yalikuwa magumu sana. Hayo masharti ndio alofanya mpaka mimi uchawi niuchukie. Unaniambia masharti hayo? Oza, blaza, ya kwangu mimi magumu, yaani magumu sana. Oya acha, yaani masharti hayo yamefanya mpaka leo uchawi na utema mate, yaani sihitaji hata kuona kwenye mikono yangu.
Sasa nisikilize. Wewe umeona sharti dogo sana, ila kwangu lilikuwa sharti gumu, nisingeweza. Mimi naona kuna mpango tu uandae.
Nisikilize Oza, nikwambie kitu. Unajua fika kama wewe mimi ni rafiki yangu. Ila kuna kitu kimoja, sasa hivi muda umeenda. Sawa, nahitaji nimwahi mke wangu na pale nyumbani nahisi bwana mdogo atakuwa katoka. Ila naomba tukutane wakati mwingine ili mradi tupange mashambulizi. La sivyo tutaacha ndala.
Hapo sasa umeongea. Tufanye hivyo hivyo.
Okay, sawa basi. Acha mimi niwahi ndugu yangu. Wewe bado upo?
Ah, no. Na mimi nawahi.
Niambie ni nini kilichokuleta wakati uliondoka kwa kushindwa kutoa kafara dogo tu? Mwanaume gani wewe? Wewe una wanaume?
Mama, unachokifanya kwa sasa unakosea. Ni bora uache tu kabla hujaacha ndala.
Nisikilize.
We binti, nisikilize. Tena nisikilize kwa umakini sana. Kile kitu ulichokiona pale haipaswi mtu mwingine wa aina yote ajue. Hilo ni lazima na sio ombi.
Chamoto, kumbe kati ya wale wanaosemwa Hivi kumbe na wewe upo Chamoto? Hivi uchawi unakusaidia nini wewe? Unakupa faida gani wewe? Eh?
Huu uchawi huu ndio uliokulea wewe. Nisikilize, iweje unipangie cha kuposti wakati bando ni la kwangu mimi mwenyewe? Jiangalie mtoto wewe.
Mama, miongoni mwa watu wanaopinga uchawi na kafara ni mimi hapa. Hivyo basi, sitaki libaya lije likutokee wewe au mimi hapa.
Tembo hashindwi na mkonga wake. Bakiza maneno ya kuja kujitetea baadaye.
Sawa, mimi naondoka.
Ah, hili toto hili.
Chamoto, iweje wewe uende ukaifufue maiti ambayo imezikwa tena kwa muda mchache sana? Da, siamini.
Kila mtu anachagua njia yake anayoona sahihi. Sasa ile mimi ndo njia yangu.
Wewe vipi? Mbona kama unakimbiza?
Wewe, mimi ni bibi yangu ndo napiga mswaki.
Na kwa taarifa yako nafahamu kila kitu. Kwa mikoba yote umeridhishwa wewe bibi yako. Wanachukulia mimi. Wewe
Si useme utaniweza wewe. Sasa basi, ukipenda boga, penda na ua lake.
ukipenda boga penda na ua lake.
Sasa
Sitaki boga, sitaki ua. Naomba niondoke. Inawezekana vipi brother yangu kwa nje kwenu? Tena anapiga mswaki, anapiga mswaki. Inawezekana vipi?
Ui. Acha mapepe wewe, usije ukaacha ndani.
Unajua wewe bado binti mdogo sana, ila uchawi unakuzeesha. Kwa nini usiache uchawi na mambo yako ya kafara?
Nisikilize nikwambie, uchawi kuacha siwezi na kutoa kafara napenda. Kwa hiyo usinipangie cha kufanya. Hali ya kuwa mwenyewe ulikimbia kafara ndogo tu, iweje unakuja kuniongelea ujinga?
Oh. Hivi
Uwe mzee, ina maana umekosa mtoto wa kukusaidia mpaka unaamua kupika mwenyewe? Umezidi sana kuwatoa watu kafara. Isikute hata watoto wako wengine uliwatoa kafara. Sasa basi, raundi hii umegusa sehemu mbaya. Ni heri ungenishika makalio kuliko kumchukua mdogo wangu. Namuhitaji mdogo wangu, nitakugeuza kuwa sehemu yangu ya siri iliyojificha katikati ya mapaja. Namuhitaji mdogo wangu.
Wewe ile kafara niliyopewa ulilizia kabisa, haukuona kuwa ni laana?
Laana? Laana ndo nini? Kwanza wewe mpaka hapo ulipo una laana ngapi mpaka useme ile kweli ilikuwa ni laana? Ka?
Ama kweli damu ni asidi na wewe zimeshakuasili, ila utakuja kujuta mjomba, maana hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho.
Ila yote kwa yote, tambua kuwa nakupenda sana na nahitaji penzi lako.
Wewe nahisi umepata kichaa, mpumbavu mkubwa wewe.
Usinitishe. Hivi unanijua mimi ni nani? Na kama unajaribu jaribu, nipo tayari kwa vita. Mdogo wako nimempoteza, alikuwa ni kafara ya mwanachama wangu, na bado siku chache tu ataliwa nyama. Upo?
We mama, naona unanichukulia kama mama mwenzio aliyakuwa mimi ni baba. Sasa basi, nadhani hunijui vizuri, na kama ukitaka kunijua vizuri, basi kamuulize shehe, ananijua mimi ni nani.